Muhimu alama tatu ndio zinakuwekea mazingira mazuri. Najua tulijua kwamba dhidi ya Wagosi hatujawahi kuwa na mechi rahisi. Tulijua Wagosi watakuja kwa kukamia na kilichotokea leo. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumechukua alama tatu, tunajipanga kwa mchezo unaokuja. Tunajua tuna mchezo mzito sana. Kuchukua hizi alama tatu za hapa KMC leo ni muhimu sana kutokana na mechi ambayo tunaenda kukutana nayo. Na hata wapinzani ambao tunaenda kukutana nao hapo tarehe 10, na wao pia jana wakati wanacheza walikuwa wanacheza mazingira ambao wanajua wenyewe wakiamini kwamba kuelekea kwenye mechi inayokuja waje kutukamia. Tuna mechi mbili ngumu. Ya Wagosi wamekufa, tuna mechi inayofuata dhidi ya Azam. Na hiyo ndio tunaenda kucheza do die, kufa na kupona.
Hii Wagosi wamekufa, kwa nini imekuwa ngumu? Lakini mmecheza nao kama raundi tatu kama sikosei.
Miaka yote Wagosi wa Ndima hatujawahi kuwa na mechi nao rahisi. Wagosi ni moja kati ya watu ambao wanatupa mechi za changamoto sana. Tuliwafunga kwenye FA mabao matatu, leo wameingia tena kwenye line wamekufa bao moja kwenye ligi. Tulikuwa tunajua, ndio maana hata kocha wao msaidizi Lazaro aliongea, tunaenda kucheza na Yanga ambayo tunaifahamu. Tumetoka nao kwenye FA wametufunga goli tatu, mechi inayofuata hii ya ligi hatuwezi kusha kirahisi. Lazaro aliongea hivyo. Na sisi tulikuwa tunajua kwamba mechi itakuwa ngumu ili tucheze game ambayo wachezaji wetu wasije kupata majeruhi. Ndio kama hivyo, kwa sababu tunaenda kwenye mchezo mgumu dhidi ya Azam. Na nikwambie tu kwamba muhimu ni alama tatu kama ninavyokuambia, tumechukua hapa, tunaangalia game inayokuja kwa ajili ya kujiwekea mazingira ya kuchukua ubingwa. Tunahitaji vikombe hivi vyote ambavyo vimebaki, NBC, NBC pamoja na CRDB. Na mimi naamini inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutatawazwa kuwa mabingwa.
Kuna hatihati ya kumkosa Aucho. Leo tumeona baadhi ya wachezaji wenu wakiwa wamepata injury na mnaelekea katika mechi ngumu sana. Injury ya Aucho mzee wa Element haijakutisha ulivyomwona mzee anaomba sabu?
Unajua Aucho ni mtu muhimu hasa unapozungumza kwenye eneo la roundabout pale kati. Ni mtu muhimu sana, lakini tumetoka kucheza game na Tabora kule Tabora, na ni moja kati ya game ngumu sana, na tulitarajia kutakuwa na ugumu mkubwa sana, lakini Khalid Aucho, Stephane Aziz wote wakusafiri na timu, na bado tukapata akina Duke Abuya wakafanya mechi wakina Mdasili na tukapata matokeo. Mimi niamini kwamba Azam sio kwamba ndo wako quality kivile, tunao akina Abuya, tunao akina Mdasili haya, naamini wataenda kufanya kitu kikubwa na utasahau kabisa pengo la Khalid Aucho. Naamini tunasubiria ripoti ya daktari itasemaje kuelekea kwenye mechi ya tarehe 10, lakini inshallah kama Mwenyezi Mungu itakuwa bado yupo na majeruhi, mimi naamini game inayokuja dhidi ya Azam FC wakina Abuya, wakina Mdasili Abasi watafanya mambo makubwa. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba tuna kikosi kikubwa ambacho hata ukituamsha asubuhi tunaweza tukafanya jambo lolote lile. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga tukutane tarehe 10 Mungu akipenda, Azam Complex.
Asante.